Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa, na karibu katika wasaa huu tunapokuletea kipindi maalum kabisa, ambapo siku hii ya leo tumesafiri mpaka Jimbo Katoliki la Musoma. Tunakwenda kuungana na mwana jubilei wa miaka 40 ya upadri. Tunakwenda kuungana naye kama taifa la Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali hiki cha miaka 40 ya utumishi katika shamba lake Mwenyezi Mungu. Huyu si mwingine ni askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma, Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila. Tutakujuza mengi kati ya yale yote ambayo anayo katika safari hii ya utume, na kwa muda wote utakuwa nami Pascal Mwanache. Karibu tuwe sote mpaka mwisho katika kuangazia safari hii ya utume wa miaka 40 ya Baba Askofu Michael Msonganzila. Basi kama nilivyokujuza, tuko hapa Jimbo Katoliki la Musoma na tunaye mshangwera wetu, mwanajubilei wetu ambaye pamoja naye tunaungana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi hii. Tunataka kuangazia safari ya maisha yake ili kupitia safari hiyo nasi wengine ambao tuko katika miito mbalimbali tuweze kutiwa moyo na kuonja kwamba kweli Mwenyezi Mungu anatupenda. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote, kwa niaba ya taifa la Mungu nipende kukupongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya safari hii ndefu, miaka 40, umri wa mtu mzima.
Asante sana kabisa.
Imani yangu waamini nje na ndani ya Tanzania wangependa kusikia mambo mengi kukuhusu wewe na kuhusu safari yako, ili kweli iwe changamoto hiyo, kweli motisha kwetu sisi ambao tunaishi miito mbalimbali. Na kwa kuanza, imani yangu ni kwamba wito huu wa upadri kwa miaka ya 40 uliasisiwa katika familia.
Ndio, ndio,
Ulianzia ndani ya familia katika maana ya kuzaliwa, kulelewa, kubatizwa na sakramenti zile za awali.
ndio, ndio,
Tungependa kwanza kusikia hilo.
ndio,
Ulizaliwa wapi, katika familia ipi na mwaka gani, na pengine zile sakramenti za awali?
ndio. Asante sana. Mimi naitwa Mikaeli George Mabuga Matias Andreas Msonganzila. Hii Mikaeli George Mabuga, hayo ni majina yangu. Nilibatizwa Mikaeli George na Mabuga ndiyo jina la nyumbani. Halafu baba yangu anaitwa Matias Andreas Msonganzila. Msonganzila ndilo jina la ukoo.
Sawa.
Nilizaliwa tarehe 17 Julai 1956. Ilikuwa ni siku ya Jumanne saa 4 asubuhi katika hospitali ya Bukumbi. Taarifa hizi ninazo kwa sababu nina hicho kijitabu cha historia ya familia, na baba mzazi alikuwa anaandika kila matukio. Kila mtoto anapozaliwa ana ukurasa wake. Kwa hiyo kwenye ukurasa wangu huo ndio inataja hivyo tarehe 17 mwezi wa 7 1956 saa 4 siku ya Jumanne. Na ni mtoto wa 4 katika familia iliyokuwa na watoto 8, lakini kwa sasa tumebaki watoto watatu tu. Wa kwanza ni dada yangu anaitwa Teresia Msonganzila Kisusi, na mimi ni wa 4, na wa 8 anaitwa Leticia Faustini Msonganzila. Wote hao pia ni wajane. Kaka yangu alifariki nikiwa askofu na mdogo wangu pia alifariki nikiwa askofu. Kwa hiyo na wengine wawili walifariki wakiwa wadogo sana, niliyekuwa namfuata mimi na aliyekuwa ananifuata mimi walifariki wakiwa wadogo, miaka ya moja 54, alafu mwingine 58. Kwa hiyo sina hata sura yao ilivyokuwa. Nilipata sakramenti ya ubatizo tarehe 9 mwezi wa 8 1956 katika parokia ya Bukumbi. Nisisahau hata ubatizo wenyewe huo nilibebwa na wazazi kilomita 15. Hapakuwepo bodaboda, hapakuwepo hata baskeli za wala daradara, lakini basi walinipeleka hiyo tarehe 8 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 8 basi katika parokia ya Bukumbi nikabatizwa hapo.
Na nikaendelea kulelewa kwenye familia, na tarehe ilikuwa ni siku ya Ekaristi Takatifu, ndipo hapo nilipopokea komunio ya kwanza mwaka 1966 katika parokia ya Bukumbi pia. Na mwaka huo 66 ndio nilipokea sakramenti ya kipaimara. Tarehe 29 ilikuwa ni siku ya Malaika Wakuu, tarehe 29 mwezi wa 9. Hiyo ndiyo historia fupi kwenye kuingizwa katika Ukristo. Lakini basi nimekuwa kwenye familia ya Wakristo tangu mwanzo, na hasa baba. Mama amekuja kuingia Ukristo katika hatua za kufunga ndoa na baba, ndio akaingia Ukristo. Yeye ametoka kwenye familia ya mila na desturi za Kisukuma kabisa na dini ya Kisukuma, kwa sababu uliweza kumuuliza Msukuma ukamuuliza, wewe dini yako ni dini gani? Atakwambia mimi ni Msukuma tu. Kabila na dini ni kama ni kitu kimoja hicho hicho. Safari yangu ya miito ya wito huu licha ya kuanzia katika familia, wazazi walitufundisha namna ya kusali ndani ya familia. Hatukutegemea makatekista tu. Katekista wa kwanza kabisa katika familia yetu alikuwa ni mama. Alitufundisha sana kusali rozari, na sio kwa Kiswahili, kwa Kisukuma, na sala zote alitufundisha kwa Kisukuma. Na kila tulipomaliza kula chakula cha jioni ilikuwa ni lazima kusali pamoja. Nakumbuka hata tukiwa wadogo tuliweza kushindwa kusali tukasinzia pale pale sebuleni, lakini yeye alishikilia hiyo. Of course na baba pia, kama baba wa familia tulikuwa naye. Mwaka 63 Januari nikaanza darasa la kwanza, sio rasmi, nilipelekwa tu. Kwa hiyo nikawa naenda naenda naenda, sikuandikishwa, sikusajiliwa. Kwa hiyo rasmi nikaja nikasajiliwa mwaka 64, na shule niliyosomea tangu hilo la kwanza mpaka la nne inaitwa Ukiriguru shule ya msingi. Iko katika hilo eneo la Ukiriguru, eneo linalojulikana sana kama ni kuna kituo cha utafiti wa kilimo na kuna chuo cha mafunzo ya kilimo. Ndio nimekulia hapo na katika mazingira hayo. Kwa hiyo la kwanza nimelisoma miaka miwili. Tumeendelea, baadaye nikafika darasa la 4. Wakati niko darasa la 4 nilionekana kubanwa na shughuli nyingi sana nyumbani, za kawaida kabisa kama kaka mkubwa. Dada yangu na kaka hawakuwepo tena nyumbani, walikuwa shule za bweni. Kwa hiyo nilipofika darasa la 4, baba na mama wakanionea huruma, wakisema kwamba huyu akibaki hapa nyumbani tu anaweza akajikuta kama ni house boy wetu. Kwa hiyo wakaamua kunipeleka shule ya bweni, shule ya bweni Bukumbi. Kwa hiyo nikaenda huko mwaka 68 nikawa darasa la 5, 69 la 6 na mwaka 70 nikaingia la 7. Tukafanya mtihani wa serikali, basi sikuchaguliwa. Siamini kama nilishindwa, lakini nadhani sikuchaguliwa kwa sababu nafasi hazikuwa nyingi sana na shule za sekondari zilikuwa ni chache. Kwa hiyo nikaenda seminari Nyegezi kidato cha kwanza. Nimesoma hapo mpaka kidato cha 4 mwaka 74. Wakati wetu ilikuwa ukimaliza kidato cha 4 uliweza kwenda seminari kuu. Kwa sasa hivi ni lazima umalize kidato cha 6 na uwe na ushindi walao wa kupokelewa chuo kikuu. Wakati wetu haikuwepo hiyo. Kwa hiyo nikawa na wazo sasa lazima niwaeleze wazazi. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya birthday yangu, nakumbuka kabisa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 74 ndio naelekea muhula wa pili kwenda kumaliza form 4.
Basi wamenitayarishia sikukuu hapo nyumbani, happy birthday. Basi mimi ndio nikawaambia baba na mama, nina wazo nataka kuwashirikisha, na najisikia kwenda seminari kuu niwe padri kweli. Basi mzee akaniambia, akamuuliza mama, Mama Mikaeli, unasemaje? Mama akasita, akasema yaya gete, hapana kabisa. Na baba akamuuliza kwa nini? Akasema mimi ninahitaji wajukuu. Na mzee akamwambia lakini tuna watoto wengine bado watano, wengi tu, sasa wajukuu tena. Sawa, mimi nataka kutoka kwa huyu. Basi kwa hiyo mzee akasema basi mwanangu, hayo ndio mawazo ya mama yako, na mimi natoa mawazo yangu mwanangu, na kuombea ufikie hatua hiyo. Ufikie hatua hiyo, Mungu abariki nia yako, na umetueleza hivyo. Na usije ukathubutu ukasema umeshindwa kufikia upadri kwa sababu mama yako hataki. Alisema kabisa waziwazi. Halafu na yeye kwa upande wake akasema, na wala usije ukatamani kufikia upadri kwa sababu mimi ninataka. Hapana, nenda kwa sauti unayoisikia ndani mwako. Kwa mimi nikashukuru, nikasema nawashukuru wazazi wangu. Sasa kabla ya hii nieleze sasa mpaka kufikia hapo, nani ambaye alinivuta? Nani ambaye amekuwa nyuma au ndani yangu katika msukumo huu? Pale Ukiriguru tulikuwa mapadri wanapokuja siku za Jumapili kusali, padri alipangiwa leo atakula wapi, na mara nyingi ilikuwa anaenda kula kwenye familia. Katika familia hiyo ndio wataalika wanani, wataalika watu, majirani na nini. Kwa hiyo alikuwepo padri, ni marehemu sasa, alikuwa anaitwa, baadaye alikuwa Monsinyo Deusdedit Bwire. Huyu alipadrishwa mwaka 1966, kwa mimi nikiwa na miaka 10, na wa jimbo kuu la Mwanza, na akapangiwa parokia ya Misungwi. Sisi pale Ukiriguru tumekuwa tukipigwa danadana, mara tunakuwa parokia ya Bukumbi, mara parokia ya Misungwi. Ni kwa sababu tu za uchungaji. Kwa hiyo wakati yeye analetwa Misungwi kama paroko msaidizi, alipanga sasa kuja kusali misa ya shukrani pale Ukiriguru. Na alipofika pale tumesali misa, mimi nilikuwa mtumikiaji wa hiyo misa. Tukatumikia misa ikaisha, wakatangaza. Wakati wanatangaza, leo mgeni wetu Padri Bwire ataenda kula kwenye familia ya mzee Matias Msonganzila. Mzee Matias upo hapa? Hayupo, ameshaondoka, amewahi kwenda kuandaa nyumbani. Mama Msonganzila hayupo. Kwa hiyo hawakuwepo wote wawili. Nani sasa yupo? Nikanyosha mimi mkono nikiwa huko mbele madhabahuni kama mtumikiaji. Sasa akasema, wewe unaweza kumpeleka mgeni? Nitampeleka tu. 66 nilikuwa na miaka 10. Kwa hiyo tumemaliza misa, basi tukaondoka, akanibeba kwenye pikipiki mpaka tukafika nyumbani. Chakula kimeiva, kimeletwa. Basi mpadri yupo nyumbani, na wazee wasingeona ni busara mtoto aongoze sala. Kwa hiyo mzee Msonganzila akamwambia Padri Bwire, tunaomba sasa ubariki tule chakula. Padri Bwire huyo akasema, mzee Msonganzila, hapana, abariki huyu padri mdogo. Alitumia neno hilo, abariki huyu padri mdogo, aongoze sala. Basi mzee Msonganzila akasema, basi ongoza mtoto wangu. Nikaongoza vizuri tu, na inawezekana alitaka kujua ndani ya familia yetu tunajua hizi sala za kawaida, kwa sababu haikuwa kuongoza tu sala hiyo, hata kushukuru pia. Lakini cha pekee sasa, wakati tunakula, huyu Father Bwire akaanza kunielezea namna ya kunisifia.
Na kwa akili yangu miaka 10 nilipokea sifa hiyo vizuri sana. Akasema, wewe padri mdogo, nakuita padri mdogo kwa sababu umetumikia misa yangu vizuri sana. Ulivyokuwa unatembea na mikono umeshika hivi, wenzako wengine nimewaona mara anajikuna huku, mara anafanya nini. Ananieleza hivyo. Cha pekee sana alichokisema, akasema ninaondoka hapa, ninaenda kwa Askofu Butibubage, ninaenda kumwambia kesho tuandike barua kwa Baba Mtakatifu Paulo wa Sita. Ya nini? Akuruhusu upate upadri mapema iwezekanavyo. Mimi nikasema Mungu wangu, mbona kitu hiki ni cha ajabu kweli. Nikafurahi sana, nikasema basi Mungu mkubwa, na utakuwa padri, Baba Mtakatifu atakubali tu. Lakini kumbe inawezekana ndani yake lengo ilikuwa ni kunishawishi, lengo ilikuwa ni kunivutia. Basi tukamaliza kula, tukasali sala ya kushukuru na baadaye kuondoka. Ananiita padri mdogo, padri mdogo, padri mdogo. Na 66 niko darasa la 3. Na baadaye ilikuja ikajulikana wakati tunasoma, vijana wenzangu wakawa wananiita tu padri, padri mdogo, padri mdogo, padri mdogo. Nimeendelea kuitwa jina hilo mpaka namaliza darasa la 7. Sasa tangu siku hiyo aliponiita kama padri mdogo na baba akawa ameelewa. Siku moja baba akaona ninaigiza kusali misa, na majirani, watoto majirani wamekuja, tumekaa kwenye mti kivulini hapo, na ninasema kabisa Bwana awe nanyi na zile gestures zote. Basi na maneno wala nilikuwa najitungia tu yale maneno, hayakuwa mabaya, lakini ni maneno mazuri. Baba akaanza kuelewa kitu hicho. Cha pekee alichofanya, alinishonea kanzu nyeupe. Kwa hiyo hii kanzu nimekuwa nikiitumia mimi ninapoenda kutumikia. Natoka nyumbani nimevaa kanzu nyeupe, nikifika kule ni kuvaa tu vile vipapatio vile basi, lakini kanzu nimetoka nayo nyumbani. Cha pili akawa ananunua, zilikuwepo pipi nyeupe tamu sana, ukiweka mdomoni na yeyuka tu mara moja. Hizo alikuwa ananunua analeta na ananikabidhi mimi kama hostia. Kwa hiyo ninasali nikitumia hizo pipi. Upande wa divai hakuweza, lakini vilikuwepo vinywaji vinaitwa squash. Ilikuwepo orange squash na nyingine ilikuwa ni nyeusi, imekaa kama Coca-Cola. Halafu vikombe vya kawaida tu, kikombe cha chai ndimo humo tunaweka mkate wa kawaida. Halafu naanza kusali. Nikaanza kusema kumbe nilikuwa nasali misa feki, lakini lilikuwa ni zoezi zuri. Kwa hiyo kwangu ninaweza nikamwangalia Padri Bwire ambaye baadaye alikuwa Monsinyo Bwire, alikuwa ni chimbuko la wito wangu. Sasa akawa amesahau, nimekuwa askofu, yeye anajiandaa kuadhimisha miaka 50 ya yubilei ya upadre. Ndio siku moja tunaongea naye, nikamkumbusha, hivi Monsinyo Bwire, unakumbuka kwamba ulikuja kula kwetu mwaka 66? Akasema ndio. Na mzee wako ni mzee Matias Msonganzila. Akasema ndio. Aliwafahamu akina Matias wengi. Nikamuuliza, unaweza ukakumbuka maneno fulani uliyasema? Akasema ninachokumbuka tu ni kimoja, nilimwambia mtu aongoze misa kwenye hiyo familia, na nikaanza kumtania kwamba ni padri mdogo na nini. Akasema ndio mimi. Ha, haiwezekani. Akasema ndio mimi sasa, na sasa niko askofu. Akasema nimefurahi na umefanya vizuri. Kwenye yubile yangu ya miaka 50 ya upadri naomba unihubirie. Nikakubali. Mungu amempenda zaidi kuliko yubile, akamuita mapema. Lakini basi mimi ninamwangalia kama modo yangu katika safari hii ya wito wangu. Na
Na pengine tunapata la kujifunza kuhusu wazazi, lakini vile vile ndugu jamaa na marafiki, kunena mema juu ya watoto na kuwasupport kwa namna hiyo, kuliko kuwakatisha tamaa kwamba hapana, usiende huko, hii ni vitu kama hivyo.
ndio. Yeah. Ndio. Exactly. Na kwa support. Yeah. Ndio nani. Kwa hiyo ndio mazingira hayo. Kumbe Bwire alinivuta na kunivutia sana. Mzee Msonganzila na yeye aliniunga mkono sana na kunipatia maneno kwamba usije ukalazimisha kwenda upadri kwa sababu mimi nataka. Baba yangu ni ex-seminarian pia. Kwa hiyo alipokuwa ananiambia kwamba usiende kwa sababu yangu ama usiache kwa sababu mama amesema, alikuwa anajaribu kunijengea nguvu ya kuwa na ukubali wangu unaotoka moyoni bila makando kando ya kulazimishwa.
Sawa sawa. Na pengine labda sasa tuangazie kuelekea daraja takatifu ya upadre.
Ndio.
Seminari kuu, baadaye shemasi, baadaye kuwa padre.
Ndio. Sasa kabla ya hapo mimi nilienda Ntungamo mara mbili.
Ndio.
Nimeenda baada ya kidato cha 4. Nikaenda mwaka 75 Januari. Majibu ya form 4 hayajatoka. Kwa hiyo nimekaa Januari, Februari, Machi, Aprili majibu yakatoka. Nikawa nimechaguliwa kwenda kidato cha 5 seminari ya Mtakatifu Karoli Itaga, jimbo la Tabora. Nikakataa kwenda. Na nilipokataa, padri wangu wa kiroho mshauri akaniuliza, lakini kwa nini unakataa? Mimi nikamwambia nataka kuwa padri mapema. Alikuwa anaitwa Padri Lucas Malishi, ni marehemu kwa sasa. Akasema, unajuaje kama utakuwa padri mapema? Nikasema kwa mapenzi ya Mungu nadhani nitafika. Sasa yeye ndiye akanishtua, akasema hapana, kwa hakika ukienda kidato cha 5 na cha 6 na baadaye jeshini utamaliza, lakini ukisema ubaki hapa kwamba ufike padri, uwe padri mapema, tuna mashaka. Nikueleza hayo mashaka? Akasema nieleze baba. Akasema kwanza, hali ya hewa ya hapa inaonekana inakufanya uwe mtoro kuwahi kanisani asubuhi. Na kweli kuna kabaridi baridi ka ajabu Ntungamo. Kwa mtu unayetoka maeneo haya unashawishika kuvuta blanketi mara mbili mara tatu. Kwa hiyo akawa amenoti kwamba ninachelewa, na wenyewe walikuwa wanakaa nyuma huko, sisi kwa hiyo wanatumonita hao walezi hao. Hapa anasema hata unapokuwa mle kanisani unasinzia sinzia tu kila wakati, tunayaona haya. Sasa haya hatutayavumilia. Lakini ukienda Itaga seminari kidato cha 5 na cha 6 utavumiliwa. Kwa hiyo nenda bwana mdogo. Basi nikakubali, ni baba yangu wa kiroho amenishauri hivyo. Kwa nikakubali. Kwa hiyo nikaondoka. Nikaondoka nikapita nyumbani. Napita nyumbani, mama ananiuliza, vipi umefukuzwa? Nikasema hapana, nimeambiwa niende kwingine. Wapi? Tabora. Kwa upadri huo huo? Upadri huu na wewe? Basi tutaona. Baba alipotoka kazini akanikuta naye akaniuliza, imekuwaje umerudi? Akasema nimechaguliwa kwenda kidato cha 5 Itaga seminari. Aha, akasema mwanangu nenda na uende huko, na ukimaliza kidato cha 6 tafadhali nenda na jeshi. Mpe Kaisari vilivyo vyake Kaisari na mpe Mungu vilivyo vyake Mungu. Nenda jeshi ukiwa mdogo kuliko upate nafasi ya kwenda jeshi ukiwa umeshakuwa padri, atakuwa ni mateso makubwa. Kwa hiyo nikaenda jeshini, nimeenda Chamwino, Makutupora, nimekaa hapo miezi 5, 77 Januari mpaka kwa kweli mpaka Juni. Lakini ile military training yenyewe ilikuwa ni Januari mpaka hiyo Mei. Baadaye tukachaguliwa inaitwa kuchukua leaders course, tukaenda polini huko misitu ya Mayamaya, tukapiga zoezi huko, tunarudi ili tuanze kupokea sasa kuruta wapya wanaoingia mwezi wa 6. Tukawapokea. Lakini jeshini amri ni moja, mguu upande mguu sawa, hesabu 1 2 3, 1 2 3, wote waliohesabu 2 wajongee mbele. Kwa tukajongea mbele, tunaambiwa lori hilo hapo, nendeni mkaingie huko, chukua mizigo yako dakika 5. Basi tukaenda tukachukua sanduku langu na kuingia kwenye lori, sijui tunaenda wapi. Ndio ikaanza safari ya kuelekea Chamwino, kijiji cha ujamaa, na hapo ilipo Ikulu sasa. Kwa mimi nimefika kule hiyo mwaka 77, operation yetu iliitwa Operation Tujisahihishe. Taka kuwa ni kujisahihisha makosa ya CCM na ya ASP, makosa ya TANU na ya ASP, kwa sababu inazaliwa CCM.
Kwa hiyo nikawa hapo kwenye kikosi cha ujenzi cha JKT. Kwa hiyo kama wametunza records vizuri kule Chamwino, lazima jina langu lipo.
Jina lako lipo.
Na siku moja niliongea na Rais Magufuli, nikamwambia mimi nimewahi kushiriki ujenzi wa hapo. Akasema kweli, unamkumbuka nani sasa aliyekuwepo hapo? Akasema alikuwepo Captain Kashaga, ndiye alikuwa mkuu wa kambi. Akawa anamfahamu, ni kweli. Basi nimekaa hapo Chamwino tangu Julai mpaka Julai 77 mpaka Januari 78. Nimefanya kazi kubwa ya kujifunza ujenzi. Section yangu ya kwanza ilikuwa ni fundi vyuma, kufunga nondo kwenye lenta na kupandisha ghorofa, kusoma ramani hizo. Hapo kilikuwa kishawishi cha kwanza cha kuacha seminari, yani kuvunja azimio langu la kwamba napenda kuwa padri. Nilikujaje? Alikuwepo injinia kutoka Bulgaria, hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, na huyo Kashaga. Huyu Mbulgaria akapendezwa na kazi nilizokuwa nazifanya, akaanza kunishawishi kupata scholarship niende nikasome Bulgaria kama mtu wa JKT kitengo cha ujenzi. Wakati ule hakuna simu hizi. Nikaandika barua kwa baba, ninaombwa nikubali, kuna scholarship imepatikana niende Bulgaria nikasomee engineering, ujenzi. Barua ikachukua muda, akajibu. Barua ndefu sana, bahati mbaya tu sikuitunza. Lakini yeye aliniandikia anasema, mwanangu, wewe ni padri. Hii kusema uende Bulgaria ukajifunze ufundi ni mawimbi tu yanaanza kukushambulia. Baki na nia yako ya kwanza uliyotueleza tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 74. Wakati huo nikawa nimeandika barua kwa kaka yangu ambaye naye alikuwa ni engineer, ni marehemu. Basi yeye akanijibu akasema, ni kweli, lakini utapata shida sana kwa masomo ya engineering kwa sababu wewe hukuchukua hesabu, physics na chemistry. Najua una nguvu za kufanya kazi na una uelewa huo, lakini unapoongelea kwenda kusoma nje ni hesabu, physics. Wewe umekomea kidato cha 4. Masomo ya A level mimi ilikuwa ni history, geography na economics. Kwa hiyo hawa wakaniambia nisiende, na mimi nikabaki hivyo. Kwa hiyo nikabaki hivyo na pale JKT ni ajabu pia walikuwa wananiita padri kwa sababu nilikuwa naongoza kwenye nani kigango hiki ibada bila padri, naenda naongoza. Kwa hiyo hapo kambini nikaanza kuitwa padri, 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 padri. Kwa hiyo jina hilo likanani. Tukamaliza mwaka 78 Januari mwishoni mwishoni, nikarudi nyumbani. Nasubiria sasa kuitwa kwenda Ntungamo. Januari ikapita, February, March. Mimi sioni barua ya mwaliko ya kuitwa kwenda Ntungamo. Ninapoenda kwa mkurugenzi wa miito wa jimbo la Mwanza, anasema usiogope, wataandika tu barua, tulia. Ninatulia. Baadaye siku moja paroko wangu amekuwa ni missionary White Fathers, akaja akaniambia, Mikaeli, unataka kwenda seminari au hautaki? Nikasema ninataka. Na kupatia nauli hii hapa ya kwenda na kurudi. Kama utakuta seminari haijafunguliwa, hii hapa nauli ya kurudi. Na ilikuwa ni shilingi 5,000, nyingi sana wakati huo. Basi nikachukua, nikafunga safari kwenda Bukoba. Na ni kweli ninafika Bukoba, nimefika Bukoba tarehe 7 mwezi wa 4 78. Nakuta watu wapo hapo, wameanza Januari. Rekta aliyekuwepo wakati ule ni huyu baba askofu mstaafu wa jimbo la Sumbawanga, Damian Kiaruzi. Akanipokea. Akasema, mbona umechelewa sana? Akasema, mimi sijapata barua na kimsingi nimejileta. Paroko amenipatia nauli ya kuja na nauli ya kurudi kama haitakuwa imefunguliwa. Basi akanipokea hapo akasema, basi jitahidi sana masomo kwa sababu wenzako wameenda mbali. Bahati nzuri nilikuwa na maclassmate wangu huko niliosoma nao Itaga, kina Monsinyo Pius Rutechura na mwenzake Anaitwa Potentine Mtalemo. Hawa tulisoma pamoja. Kwa hiyo hawa sasa walikuwa ni walimu wangu kwa masomo ambayo sikuyapata katika miezi hiyo. Kwa hiyo nitaingia darasani, nitaendelea, lakini usiku wananipitisha kwa hayo masomo ambayo mimi sikuyanani. Na mwezi wa 6 tukafanya mtihani. Sikuwa mbaya, nilikuwa kati ya wazuri kama wao wenyewe. Tukaandamana pamoja. Tukaja likizo, ndio hiyo safari sasa ya upadre. Baadaye tukarudi tena hiyo nani hii 78 muhula wa pili, Amini akashambulia mwezi wa 10. Tukakatisha masomo. Kwa hiyo tukatoka. Kumbuka nimetembea kwa mguu toka Ntungamo mpaka Muleba, ni kama kilomita 60. Basi baadaye tukaja nyumbani tukakaa. Tumekaa tu sasa, ikatoka amri kwamba basi watu wote waliopita JKT wafundishe mgambo. Kwa mimi nikawa mwalimu wa mgambo kijijini kwetu. Pigisha mazoezi hayo na nini. Basi baadaye seminari nimeenda Ntungamo, tumemaliza, baadaye Kiparapara na nini na nini, baadaye ushemasi na upadre. Wakati wanatangaza matangazo ya upadri, wakasema lakini kwa mzee Msonganzila ni nani huyu anayetangazwa kwamba atakuwa padri? Wengine hawakujua vizuri majina yangu, walijua zaidi George kijijini kuliko Michael, lakini kwa ubatizo ni Michael George. Sasa mmoja ndiye akamwambia ni yule afande, kwa sababu nilikuwa afande wao. Ah, ni huyo eh. Basi kwa hiyo akasema tunamshukuru Mungu tutahudhuria kwenye upadrisho. Basi tarehe 2 ndio nikapadrishwa mwezi wa 12 mwaka 84 parokia ya Bukumbi. Tulikuwa wanne. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza tarehe 2, halafu akafata tarehe 9 ni Tobias Kuzenza, sasa ni wa jimbo la Geita. Halafu akafata tarehe 16 Father Cyprian Msiranga ni marehemu. Halafu tarehe 23 ingekuwa ni karibu sana na Christmas, wakaahirisha ikapelekwa tarehe 30 Disemba. Father Deogratias Marekanya naye amefariki. Kwa hiyo tumebaki sasa tuko wawili wa darasa langu katika kanda hii, mimi halafu na Father Tobias Kuzenza wa jimbo la Geita.
Ukitukumbusha pia baba askofu ambaye alikupatia daraja takatifu.
Baba Askofu aliyenipadrisha alikuwa ni Askofu Renatus Butibu Bage. Jina lake ni refu sana, hilo alilifupisha Butibu Bage. Alikuwa anaitwa Renatus Budobudo Butibu Bage. Unaweza ukashindwa kuliandika. Yaani udogo udogo usioweza kukatwa. Sasa kwa nini alipata jina hilo sijui. Lazima kwenda kwa Msukuma mwenye anayejua lugha hiyo vizuri zaidi.
Najua baada ya daraja takatifu ya upadri yako majukumu, ziko ofisi, kwa utume sehemu mbalimbali.
Ndio. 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 Kwa ya.
Labda kwa kifupi utupitishe kwenye utume ambao uliufanya, alafu tunataka kusikia zaidi simulizi ile ya namna ulivyoteuliwa kuwa askofu na ulikuwa katika utume sehemu gani, ili tuweze kuelewa mambo yalikuwaje.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Basi baada ya upadirisho, utume wa kwanza nilipangiwa kwenda parokia moja inaitwa Itira Ukerewe. Na ni parokia ambayo kila likizo nilikuwa naenda huko. Nikakaa Januari, Februari, Machi, Aprili nikahamishwa. Nikaletwa kuja kufundisha Nyegezi Seminari na kuwa mhasibu hapo. Kwa hiyo nimekaa seminari ya Nyegezi tangu hiyo 85 mwezi wa 4 mpaka 89 mwezi wa 11. Baba Mayala alipokuja sasa kama askofu mkuu wa Mwanza, ndiye akanihamisha akanipeleka tena Ukerewe, parokia moja inaitwa Murutunguru. Nikakaa hapo 89 Disemba. Halafu Mei 1990 ndio nikaondoka nikaenda masomoni Roma. Nikarudi mwaka 94. Nimerudi 94 nikaanza utume jimboni, nikawa mkurugenzi wa miito, nikawa padri mlezi kwa hawa wanaojiandaa kuingia seminari kuu, lakini pia nikawa katibu wa askofu kwa mikutano yote, sio katibu wa ofisini, lakini panapokuwepo mikutano mimi nilikuwa ni katibu wake kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu na nini. Halafu baadaye pakatokea dharura, kituo kimoja kinaitwa Kalwande, ni kituo cha maendeleo cha jimbo kuu la Mwanza, nikapelekwa huko.
Kwa hiyo nikakaa huko kuanzia mwaka 96 mpaka mwaka 2000. 2000 nikachaguliwa kwenda kufundisha Peramiho, seminari ya Peramiho Songea. Nimekaa 2000, 2001, 2002, 2003. 2003 mwishoni nikatoka, nikaja Sauti. Actually kabla ya Sauti nilipata appointment letter nyingine kwamba nifungue kituo cha malezi ya walei, lakini sijafika huko. Nimefika jimboni, nakutana na askofu ananiambia hujaenda tu. Nikasema sijaenda, si hakuna lolote kule, mimi ndio naenda kuanzisha, ndio nafika. Kumbe alidhani nimeshapata barua nyingine ya appointment nyingine kutoka baraza la maaskofu kwamba niende Sauti nikawe mwanasheria wa chuo kikuu. Basi ndio nikaenda Sauti. Nimekaa hapo 2003, 2004, 2005 Disemba nikapata appointment nyingine, nikapelekwa parokiani. Parokia moja inaitwa Malia, iko wilaya ya Kwimba, imepakana na wilaya ya Maswa na ni jirani tu na jimbo la Shinyanga. Kwa hiyo nimekaa hapo 95 2005 Disemba, 2006 yote, 2007 Aprili nikapata appointment nyingine kutoka kwa congregation hiyo ya uinjilishaji Injili. Inaniambia niende baraza la maaskofu kuwa mkurugenzi wa PMS, haya mashirika ya kipapa ya kimisionari. Kwa nikafika pale baraza la maaskofu tarehe 10 mwezi wa 4. Nimekaa hapo tarehe 10 mwezi wa 4 mpaka tarehe 10 Novemba mwaka huu 2007. 10 Novemba ndio nikatangazwa kuwa askofu wa jimbo la Musoma, askofu mteule. Lakini kabla ya hapo niliitwa kama sikosei ni tarehe 28 mwezi wa 10. Nikaenda kwa nuncio nikidhani naenda kutoa taarifa za kawaida za kazi yangu. Nilipofika pale ndiye akaniambia nina kitu cha kukueleza, pamoja na kazi yako umenieleza, lakini mimi nina kitu cha kukueleza. Baba Mtakatifu amekuteua kuwa askofu wa jimbo la Musoma. Nikashtuka. Nikasema mimi? Akasema wewe si ni Michael Mathias Msonganzila? Nikasema ni kweli. Ni wewe. Basi na mimi nikamtania, ninaomba barua ya appointment. Akasema barua ndio mimi mwenyewe, yani yeye nuncio. Mimi ndio msemaji wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio barua. Nikauliza swali la pili, napashwa kujibu lini? Leo hii hii na hapa hapa. Sikupi nafasi kwamba utoke hapo uende ukatafakari wapi. Kama ni kutafakari fanyia hapa hapa. Basi nikasema basi naomba unipeleke kwenye kikanisa chako. Kwa nikapanda kule juu nikakaa huko. Kwa kweli nilikuwa nasali. Na katika kusali kwangu nilivutwa sana na maneno ya Bikira Maria, mazungumzano ya Mama Bikira Maria pamoja na Malaika Gabrieli anapomwambia utakuwa mama wa Mungu na hicho utakachotuzalia ni hivi. Akasema mimi mbona sijui mume, litakuwaje neno hili? Basi na mimi nikaenda deep katika tafakari hiyo, mimi kuwa askofu wa Musoma imekuwaje? Basi nikasema Gabrieli alimwambia Maria hakuna kisichowezekana mbele ya Mungu. Nikapata nguvu. Kwa hiyo nikatoka huko nikaja nikamwambia nuncio, nikasema mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Basi akanishika mkono hapo na kuniambia sasa nenda kaandike barua. Andika barua kwa mkono, usiandike kwa kompyuta au nini, andika kwa mkono wako. Basi niilete lini? Ukiwezekana leo. Nikasema samahani, ninaenda kikazi Zanzibar, labda nitakaporudi kutoka Zanzibar. Sema okay. Kwa hiyo jioni nikaenda Zanzibar, nilikuwa naenda kutoa semina huko. Nikarudi baada ya siku mbili nikaandika barua, nikaipeleka mwenyewe. Niliuliza kama kuna formula, akasema Wewe ni canonist utakuwa unajua tu, andika. Cha maana neno ninakubali liwemo. Kwa hiyo ndivyo nilivyofanya. Kwa sasa nikabaki hapo TC ninasubiri hiyo tarehe ya kutangazwa. Tarehe 10 imefika. Waandishi wa habari kama wanavyojua kutafuta, sijui wengine walizipataje hizo habari, asubuhi asubuhi wanapiga simu pale mapokezi. Mapokezi hawakujua. Sasa sikumbuki nani alikuwepo, lakini baadaye akaniita. Anasema, padri, kuna mtu wa gazeti anauliza eti umechaguliwa kuwa askofu wewe. Nikamwambia, sina habari. Basi naye akashangaa akamwambia, mna ni uzushi tu, hana habari. Lakini ilipotimia saa 8 kweli vyombo vikatangaza. Kwa hiyo ndio safari hiyo nikaanza kuwa askofu. Walionifahamu walinipigia simu wananiuliza, Msonganzila, umekubali kweli kuwa askofu wa Musoma? Utaweza? Mimi nikasema yule aliyenichagua ndiye huyo atakayeniwezesha. Basi kwa hiyo tarehe 20 Januari 2008 nikasimikwa hapa kama askofu wa 4 wa jimbo hili la Musoma. Askofu wa kwanza aliitwa John Rudin ambaye alipata uaskofu nadhani tarehe 3 mwezi wa 10 1957. Wa pili alikuwa ni Mayala 1900 nadhani 79. Wa tatu Justin Samba 1990, amekaa mpaka 2006 alipofariki, na mimi ni wa 4. Na huu ni mwaka wangu wa 16, na ninamshukuru Mungu ananijalia utumishi, na nawita ni utumishi mzuri. Na naposema mzuri sio kwamba hauna changamoto, changamoto zipo nyingi tu, lakini utume, uinjilishaji unaendelea.
Baba, nikushukuru na niendelee kukupongeza kwa safari hiyo ndefu.
Ndio.
Kwa kumalizia, ukiwa padri wa miaka 40, ukiwa baba, umefanya kazi nyingi za hapa na pale, umefundisha, umelea, lakini vile vile umetakatifuza na kugawa masakramenti.
Ndio. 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 Ndio.
Jimbo Katoliki la Musoma ambapo kwa miaka 16 sasa umekuwa askofu, kama ilivyokuwa kwa sehemu nyingine za jamii za Tanzania, ziko mila na desturi za kwao kama zilivyokuwa sehemu nyingine ambazo kwazo pengine wewe kama baba ziko ambazo ulisema hizi hapana katika nafasi yako, na zipo ambazo ulisema hivi sawa tuzipambanie.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Labda kwa kipindi chochote ambacho umekuwepo kwa miaka 16, changamoto za kijamii katika jimbo lako ambazo umeweza kupambana ni zipi, na labda mikakati ambayo uliiweka wewe kama baba wa kiroho kuhakikisha kwamba hayo unayashinda kwa namna hiyo ya kibaba na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pengine kwa kifupi.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Sawa sawa. Nilipochaguliwa kuwa askofu, niliwahi kuulizwa na waandishi wa habari kabla hata sijasimikwa, kipaumbele chako ni kipi unapoenda Musoma? Mimi nikamwambia, tusubiri kwanza niwe askofu, nifike Musoma, nijifunze hayo maisha ya jamii yaliyopo huko. Kwa hiyo cha kwanza mimi nilichokikazania sana nilipofika hapa ilikuwa ni amani. Na niliendelea kuongelea hivyo amani, kwamba unapowabariki watu na kumalizia kusema nendeni na amani, manake ninawatuma nyinyi amani mlioipata kutokana na neno la Mungu mlilolisikia, amani mlioipata kutokana na kusema amina unapopewa mwili wa Kristo, ni amani hiyo hiyo inakuwajibisha uipeleke huko paliko na fujo. Kwa hiyo mimi cha kwanza nilikazania sana amani, na nimezunguka jimbo zima, nasema kipaumbele changu ni amani. Kristo ameleta amani, ni lazima amani hii tuiseme, tuitetee na tuieneze. Kwa hiyo nilianza taratibu hivyo, na kuna wakati mimi nimezunguka nikiwa nasindikizwa na polisi wilaya ya Tarime hata wilaya ya Rorya. Na lakini baadaye nakumbuka kuna mahali nilifika askari wakakataa, akasema Bishop, huko hatuendi. Nimesahau hilo jina la Kigango. Mimi nikasema basi kama mwende mimi naenda.
Wakaogopa kuniacha pekee. Kwa hiyo tukaenda nao mpaka hicho kigango, nikawakuta watu wapo, tukasali nao, tukamaliza, nikarudi. Kwa hiyo mimi nimekazania amani. Na nadhani 2012 nilipewa cheti jeshi la polisi likitambua mchango wangu wa amani. Nilikuwa nawaambia haiwezekani Mwenyezi Mungu atupatie wanamara na wanamsoma jimbo misimu miwili ya mvua, tunalima, tunapata mazao mengi, tunakula, tunashiba, halafu tunatoka hapa tunaenda tunapigana. Hapana. Na hata nikathubutu kusema hatuna sababu ya kujisifia kwamba sisi ni kanda maalum ya kipolisi. Hiyo sio sifa nzuri. Huwezi kuwa unasema, unatembea unasema ni kanda maalum. Ni kushindwa kwetu kuishi kwa amani. Mnataka kuishi kwa amani kwa kupitia mitutu ya bunduki. Wakati tunapoambia nendeni na amani, ihusishe kusameheana, ihusishe kuheshimiana, ihusishe kuvumiliana. Siwapi sifa hiyo ya amani kwa njia ya mitutu. Kwa hiyo bado kweli, bado tunaitwa ni kanda maalum, lakini fujo zile za kwanza kimsingi zimepungua na ninamshukuru Mungu. Kuna mila na desturi ya tohara kwa wanaume na tohara kwa wanawake. Kwa wanawake tunaita ukeketaji. Wengi hawalipendi neno hilo, including wazawa wenyewe, lakini basi ndicho Kiswahili hicho tunaita ukeketaji, kule kwingine tunaita ni tohara ya kawaida. Nimeikuta hii mila ina mizizi mirefu na kwa kweli ukiifanyia utafiti mkubwa ina udini ndani yake. Kuna imani kabisa ya dini. Kwanza, huwezi kutahiriwa nje ya eneo lako. Ni lazima utahiriwe ndani ya kijiji ndani ya eneo lako, kama kata inajulikana, inategemea ni wapi ambapo mnani. Na dini inakuja tu kwa sababu wanatamani ile damu inayodondoka, that drop of blood, idondokee katika soili ya kwako. Na hii inaitwa ni kurutubisha. Kurutubisha soili yenyewe, kurutubisha kizazi ama uzazi. Kwa hiyo hii imekuwepo. Na mara nyingi katika mila hiyo panatokea majeruhi wengine ambao mpaka wanakufa. Ukifa ni laana na hauwezi kuzikwa kwenye eneo lako, ni lazima ukazikwe kwenye eneo jingine. Na inajulikana kwamba kuna watu wanaoweza kufa. Kwa hiyo eneo lile jingine na wenyewe wanakaa wakiwa ni askari mgambo. Mtu anayekufa kutoka ukoo ule asije kuzikwa huko. Kwa hiyo lazima wapambane, wahakikishe hakuna mtu anayekuja huko. Na hicho ni chanzo cha mapigano. Mapigano kabisa makubwa. Kwa sababu wewe umekufa ndani ya nchi yako, lakini kwa sababu ni laana huwezi kuzikwa ndani ya nchi yako. Lazima ukazikwe kwingine. Kule nako hawataki. Kwa nini mtuletee laana hiyo? Ni lazima. Kwa hiyo hili limekuwa ni mambo, ni mojawapo ya mapambano. Lakini pili, unapomtahiri mtu na unapomtahiri binti, anatambulikana, ile jumuiya ile inamtambua kwamba ni mtu mkubwa huyu, amekomaa, anaweza, na sio anaweza, ana wajibu sasa wa kutoa madaraka ndani ya kijiji hicho, ndani ya mila na desturi za kabila hilo. Kwa hiyo mambo ya kukemewa kemewa hakuna tena. Akiwa shuleni huwezi kumkemea, hataki. Mimi ni mtu mkubwa. Na ole wako wewe unayemkemea hujapita jando, utapata majina mengi tu, utatukanwa hapo. Mwanafunzi anakutukana. Na ndio maana unakuta kuna mahali pengine hata wanafunzi wanaua walimu. Imeshatokea, kuna kesi mbili za namna hiyo huko. Binti aliyepita jando hilo ni mkubwa, huwezi kumwambia kwenda chini, piga magoti, fanya nini. Nidhamu ile inabaki kuwa ni nidhamu ya kikabila. Kumbe uzuri wa mila hiyo ni kwamba mtu anahesabika amekomaa, na katika ukomavu huo anaandaliwa kutoa madaraka katika jamii yake. Madaraka ya kwanza, amekomaa, yuko tayari kuoa na kuolewa.
Amekomaa, yuko tayari kutetea jamii yake kama askari. Amekomaa sasa, anatwaa madaraka ya kifamilia. Tukasema hii ni mila nzuri, tuchukue uzuri wake. Kwa hiyo tukaanza project nzuri, tukisema ukomavu jamani, uendane na sifa nyingine ya ziada. Tukubali mila na desturi zetu ziingiliwe na mila na desturi nyingine pia. Tuangalie ukomavu pia, tukekete na tutahiri akili zetu. Tukaanzisha na shule jamani, twende na hiyo mila, lakini twende zaidi, turuhusu tunu ya elimu, tunu ya habari njema iingie na kwetu. Vinginevyo tutabaki tu kwamba tunahesabika tumekomaa, ni askari wa kijiji, ni wanakijiji na nini, lakini tutahitaji kuajiriwa mahali fulani. Hakuna mahali mtu atakapokuuliza kama sifa ya kuajiriwa, umetahiriwa wewe au umekeketwa. Watapenda kuona vyeti vya darasani. Basi ndio tukaanzisha. Kwa hiyo tukaanzisha shule tunazo na tunapenda na tunawapokea hao. Na kwa kweli tukaanzisha na vituo maalum. Kumbe tuna kituo ambacho pia hapa kipo hapa panaitwa Jipe Moyo, kinapokea watoto wanaokimbia ukeketwaji. Kwa sababu ukeketwaji ni lazima na madhara yako makubwa kwa wasichana, kwa wavulana ni kidogo, na kwa wavulana tuseme tu ni usafi tu kibiolojia. Kwa mwanamke kumkeketa kwa kisingizio chochote kile, nadhani ni kumkosea haki, ni kumuumiza sana na kumnyima nyingine haki za msingi zinazoendana na maumbile hayo. Kwa hiyo tuna kituo hapa, tunapokea mabinti wanaokimbia na kukataa mila ya ukeketaji. Lakini tuna kituo kingine kiko wilaya ya Tarime kinaitwa Masanga. Huko tulianzisha na tukaanzisha na miradi mingine mingi kwa ajili ya kuwasaidia hawa wakeketaji wenyewe. Kwa sababu kuna biashara ndani yake, kuna biashara. Na tuliwauliza kweli. Mimi niliwahi kukaa na mmoja mwezi mzima akiwa amekimbia, tumekuja kumficha huku na tukamwezesha kumpeleka kwenda kujifunza katika chuo cha VETA, ajifunze tu kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni, kutengeneza juisi. Aliona kabisa kwamba hana amani, kwa sababu nilisema ndani yake kuna dini. Yeye alikuwa anadai, anasema watoto wangu, mashemeji wanadai, wanasema uwezo wa kukeketa kwangu mimi haupo isipokuwa umetokana na miungu yao. Na anapokeketa lazima atoe hiyo hela iende hata kwenye kundi lile la wazee wa mila. Niliwahi kukaa na wazee wa mila nikauliza, niambieni, tangu dunia hii muanze kufata hiyo mila ya ukeketaji, na ninajua mnapokea hela, kuna kitu chochote ambacho mmejenga labda shule na kusema au kituo cha afya na kusema kwamba kimetokana na mila hii? Hakuna. Michango hiyo inapopatikana ni kula na kunywa basi. Kwa hiyo ndio tukaanza hiyo nani hii. Sio rahisi, hatujapata marafiki wengi kwa pambano hilo, lakini basi tunasema kazi ya Mungu haishindwi. Tunashukuru upo uelewa mpana kabisa wa watu kukataa kukeketwa. Na baadaye tukaanzisha tena klabu ya, tuliita tu klabu ya tohara ya kisasa, na tukawakusanya vijana wakakubali kuja, tukawa tunakaa nao parokia ya Tarime na kuwaita watu madaktari waje wawachome sindano ya ganzi halafu watahiriwe. Lakini changamoto ikawa ni kwamba wanapopitia tohara hiyo hawapokelewi kwenye jumuiya, kwa sababu lazima huyu anayetahiriwa damu yake iungane na tuwaite the living dead, marehemu hao waliotangulia. Damu hii ni kiunganishi. Wewe umetahiriwa hospitalini, damu yako iko wapi? Kipande chako kiko wapi? Kinahitaji kionekane ili muungano huo uendelee. Kwa hiyo wapo waliokubali wakatahiriwa hivyo, lakini wengine walikuwa wanasema nimeelewa mafundisho haya lakini ninaenda kutahiriwa huko.
Sababu ndani yake kuna kuchekwa ukitahiriwa hospitalini, kuna kusifiwa ukitahiriwa na wanakijiji. Ni sherehe kubwa, na ni kweli ni sherehe kubwa sana, na inavutia kwa sababu wanapotembea hawa mabinti na hawa vijana wanafungiwa Msimbazi noti za 10,000 10,000 hivi na nini. Na katika maisha ya kawaida mtoto mdogo anaona noti za 10,000 zimetanda shingoni humu, anaona ni occasion ya kupata hela. Kwa hiyo kumbe kuna vivutio vya namna hiyo, lakini tumejitahidi kutoa elimu na elimu imepokeleka kwa namna fulani.
Kipaumbele chako cha amani, kwa kumalizia ili swala la mwisho, amani na taifa letu imekuwa kama ni tunu, japo hatuna uhakika sana kwamba tuliokuwa nayo kweli ni amani, kwa sababu kuna matukio mengi tunasikia watu kupotea, mauaji na kadhalika.
Ndio amani. Ndio, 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 ndio,
Sasa tungali katika mwaka wa uchaguzi, kwanza serikali za mitaa, lakini mwakani uchaguzi mkuu.
ndio, ndio, ndio,
Una lipi la kuzungumza na Watanzania kwa ngazi zote, wanasiasa, wale ambao wana haki ya kupigiwa kura, wale wenye haki ya kupiga kura, wale ambao wana mamlaka ya kusimamia uchaguzi, ili kulinda hii tunu ya amani?
ndio, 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 ndio,
Tupatie neno ambalo litabaki katika mioyo yetu na tulifanyie kazi kwa ajili ya kulinda amani ya Tanzania.
ndio, ndio. Ni kweli amani ni tunu kubwa sana, na wakati mwingine tumelelewa katika amani ya kweli. Watangulizi wetu na hasa baba wa taifa, uwezo ule wa kukaripia chochote ambacho kilipingana na amani alikitetea kwa nguvu sana, hakuogopa yeyote. Kwa sasa hivi tunaposikia matukio haya ya watu kupotea na amani kutishiwa, na wakati mwingine hata inatishiwa na vyombo vya serikali, amani hiyo sio ya kweli, ni amani ya uoga. Sasa amani ya uoga huwezi kuijenga ikatawala mahali popote. Kitakachotawala ni uoga, lakini uvumilivu na gharama yake. Mimi nina moto yangu, upendo huvumilia yote, lakini uvumilivu na gharama yake. Sisi ambao tuko viongozi wa dini tuna nafasi yetu ya kusema vizuri sana, kwa sababu amani tunayoiongea sio ya Mkatoliki tu, ni amani ya mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, na ameumbwa akaambiwa nenda kautawale ulimwengu. Hautawali kwa nguvu, anautawala kwa amani. Na hata tukichukulia stori ile ya Adam na Hawa, amani ile ambayo wao waliifujia kwa sababu hawakutaka kufata amani ya kweli iliyotokana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Tunda la mti wa katikati msilile. Uwezo wa kujua kibaya na kizuri ninacho mimi Mungu. Kwa hiyo ninaposema fanya hivi, hiki usifanye, ni kweli hicho usifanye. Hawa walikiuka, na ndio ulikuwa mwanzo wa kupotea amani ya kweli kati ya hawa wazazi wetu asilia. Sasa sisi tunapokuwa na nafasi ya kuitetea hiyo amani, tunataka amani ambayo haiendeshwi na mtutu wa bunduki. Tunataka amani, kila mmoja aone umuhimu wa kuwa ni ajenti wa amani ya kweli. Maana yake aishi kiadilifu, aishi kwa hofu ya Mungu, aishi akimpenda Mungu na akimpenda jirani yake. Hapa kuna mahali tumeshindwa. Tofauti inayokuwepo sasa kati ya maskini na mwenye anacho ni kubwa sana. Hata tunapoanza kusikia kwamba kuna mikataba ya ajabu na tunapoisoma kisirisiri, tunahangaika kuona viongozi wetu wanawezaje kuikubalia hii mikataba. Lakini ipo. Yako maeneo tunaambiwa hapa hapa Tanzania, utaingia huko hata una simu yako, ukifika huko simu yako haisomi tena Tigo, haisomi tena Vodacom, inasoma mitandao ya nje tu huko. Sijui umeingia sasa kwenye eneo la United nini Arab Emirates au Tanzania hii tunashangaa. Na hata tunaposikia migogoro hii inayotokea Ngorongoro, ni kitu ambacho kimeongelewa sana. Watu hawa kwa kuzaliwa, kwa kuumbwa, wameishi na hao wanyama.
Na mimi ningependa kutafsiri kwamba wamekuwa ni wadau wakubwa wa kuhifadhi maliasili, wanyama hawa. Hawawaui, hawawawindi ili wakale, hapana, wana miiko yao mikubwa tu. Sasa tunapoanza kuwaondoa kwa sababu zozote zile zilizoelezwa, Masai unamkuta ana wake wanne na anaishi nao kwa amani, unampeleka kwenye nyumba moja huko wapi, Msomera, sijui Msomera, huko Tanga huko. Sasa hujui huyu mtu ataishije na ile haki yake ya kuwa na hawa wake wanne na watoto hawa. Tunaposikia kwanza wanaanza kurudi sasa, maana tunaona ni kama vile kule kwenda huko ambako wamejengewa nyumba ni kama kitu cha kuigiza, hakitoki kwao, na wanaanza kurudi. Tumeona kwenye mitandao mkutano mkubwa walioufanya mpaka akina Waziri Lukuvi na nani na Profesa Kabudi wameenda huko kutaka kutuliza hiyo, lakini waliokuwa wanayadai ni mambo ya msingi, ni hoja ya msingi. Tuisikilize na tuone tu kwamba bado inawezekana, kwa sababu kama unawatoa na kuanza kujenga hoteli za ajabu humo kwa gharama ya kuwatoa hawa watu, mimi naona sio haki ya msingi. Lazima tuheshimu uwepo wao wa kuumbwa na Mwenyezi Mungu katika maeneo hayo na wakaweza kuishi na hawa wanyamapori. Jana nilikuwa na tafakari nzito sana kwamba iko hatari utalii ndani ya maeneo ya Ngorongoro na Serengeti ukaanza kulindwa kwa bunduki. Hawa watu na wenyewe wanaweza wakaamua tu kusema sasa watalii wasije huko, wakaanza kuwafujia tu, na tutaharibu jina la utalii ulimwenguni kote, wakati Serengeti inasifika kwa utalii mzuri. Ni lazima tutumie tafakari nzito na maamuzi mazito, lakini sio kwa gharama ya kuwafukuza hawa ambao wameumbwa wakajikuta wako huko na wanaishi pamoja na hawa wanyama. Amani ya kweli itapatikana tu pale tutakapotekeleza majukumu yetu kwa hofu ya Mungu. Kwa sasa hivi naona hofu ya Mungu inapungua kwa viongozi wengi, na sehemu kubwa sasa ya maongezi basi ni sifa tu, sifa nyingi kwa viongozi, sifa, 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 sifa. Lakini inawezekana tunatoa sifa hizi kwa gharama kubwa sana ya watu wa kawaida. Tuwarudie hawa watu wa kawaida, wana haki ya kupiga kura, wana haki ya kuchagua, lakini sehemu kubwa inayofanyika sasa ni pamoja na gharama za kupoteza viungo vya watu, hasa panapotokea uchaguzi hivi. Matukio haya yanatokea sana. Sasa ni kukosa imani au ni nini? Mimi sielewi, lakini ni changamoto pia kwetu kubwa sisi viongozi wa dini, kwa sababu ni hawa hawa walioko kwenye siasa ni wafuasi wa dini zetu. Labda tumeshindwa kuwafundisha kwa kina wakaelewa umuhimu wa kumwogopa Mungu na kumtumikia Mungu na jirani. Maana yake sasa wameamua kujitumikia wenyewe tu. Basi nisiende mbali zaidi, na bila kusahau tunapoyaongelea mambo haya tunaambiwa tuvue magwanda yetu, tuvae magwanda ya kisiasa. Lakini magwanda yetu haya na baraka tuliyoipata, tumeambiwa tuwafundishe watu kumwelewa Mungu na anachotaka Mungu ni nini. Mungu anataka tuishi kwa amani, na ni amani ya kweli, sio amani tu kwa njia ya mtutu wa bunduki. Amani ya kweli inayotokana moyoni na hofu ya Mungu. Niwaalike viongozi wote wanaoelekea kuomba kuchaguliwa watangulize hofu ya Mungu kama kipaumbele, upendo kwa jirani, na waache rushwa na hongo. Tutapenda kuwachagua watu ambao hawapendi kupokea rushwa, hawapendi kupokea hongo, na wanapenda kusema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya raia watakaowaongoza.
Baba, nikushukuru sana kwa nafasi hii na fursa hii ya kutupatia simulizi nzuri ambayo itatuimarisha wengi tulio katika miito mbalimbali, na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya miaka ya 40 ya upadre.
Asante sana. Ndio, ndio.
Mungu akutunze, na akupe nguvu za kusonga mbele zaidi katika utume.
Asante sana,
Basi nikushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii.
asante sana. Ndio, ndio.
Mtazamaji, hapo ndipo tamati ya kipindi chetu maalum ambacho tumeangazia safari ya miaka 40 ya upadri kwa askofu wa jimbo Katoliki la Musoma, Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila. Tumesikia mengi ya kututia moyo, basi tuendelee kumwombea. Mimi ni Pascal Mwanache, hadi wasaa mwingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.